Bonjour, bonjour, bonjour mes chers amis partout là où vous êtes. Bienvenue encore, bienvenue encore, bienvenue. Karibu sana, Mungu awabariki. Surtout kwa wale ambao wamejiabone kwenye YouTube channel yetu, Mungu awabariki na Mungu awaongezee maisha marefu sana kabisa. Vraiment tunawapenda na tunawakonsidere sana kwenye life yetu kabisa, na hii mikono ni yenu. Kama kawaida, hii ni kipindi Fundisho Letu, na fundisho letu kama kawaida tunafika tukileta conseil fulani fulani ndani ya maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi kila siku. Na sikusema mimi ambayo naongea hivi najua ya kila kitu, lakini kidogo ambayo mimi najua na share na nyinyi ili uweze kuprofite katika maisha yako ya kila siku. Na wewe unaweza kuja unanisaidia, tunasaidiana ndani ya maisha. Wanasema kidole kimoja kiue chawa, lakini ukitumia viwili vitasaidia kwa kuwa chawa. So msaada wangu, msaada wako, msaada yake, sote tukiitia pamoja vitu vitaenda vizuri na kila kitu kitaenda sambamba kabisa. Asante sana kwa wote ambao wanaendelea kutufuata na wengine wenyewe wanaendelea kushare mavideo zetu kwa ajili ya kusaidia watu. Vraiment hiyo ni msaada mkubwa na Mungu aweze kuwabariki. So bila kukawa, hii ni kipindi Fundisho Letu, na fundisho letu gizi nimewaambia mnaelewa. Na mbele ya kwanza topic ama ya kupana sujet ya siku ya leo, nitawapongeza wandugu zetu ambao wamepatikana kwenye vile ya Goma, vile ya Bukavu, Masisi, Rutshuru, Minova, Walikale, huko kwetu kote kabisa. Najua mnateseka sana, mnapitia vita, mnapitia mambo magumu, lakini nawapongeza sana sana, tena nawapongeza sana na imani Mungu ataendelea kuwasaidia na ataendelea kuwalinda na amani itapatikana na itarudi katika nchi yetu na nchi yetu ya Kongo, na amani itaweza kurudia. Lakini kusema tulete amani, amani itatoka kwako na itatoka kwangu, na sote tunajenga amani na amani na dumu katika nchi yetu. Bila ya kukaa basi, acha nipane sujet yetu ya leo. Tunataongelea kuheshimu muda, respect de l'heure, kuheshimu muda. Hii kuheshimu muda nimeichukua, nimekamata hii sujet kwani hii kutoheshimu muda imeacha watu wengi wamepoteza bahati yao, watu wengi wamelose na wamelose kazi, wamelose vitu vingi sababu ya kutoheshimu muda. Na kutoheshimu muda imeacha watu wengi wamewaona kama wamepoteza reputation. Sijui kama reputation ni nini kwenye Swahili. Reputation donc mtu mwenye alikuwa anakuamini lakini hakuconsidere tena sababu hauheshimu muda. Donc qui signifie kuheshimu muda ni kitu ya maana, ni kitu ya maana kwangu na kwako. Leo nitaongea part 1 ya kuheshimu muda, sitamaliza leo kwani kuheshimu muda ni etape za mingi na ni vizuri tuongelee na tuwasaidie, tusaidiane, kwani hiki kitu watu wengi, majority ya watu wengi uko na hii ulema ya kutoheshimu muda. Kwa nini watu hawaheshimu muda? Na kutoheshimu muda inatokana na movu shetani, surtout hapendi uendelee katika maisha yako. Anapenda tu uende ubaki fasi moja. Na ukaona mzuri, mtu mwenye haheshimu muda surtout sana, umaskini nakuwa kwake wingi, na tena anakuwa desordonné. So sijui kama desordonné ni nini, najua mkiswahili ya sanifu. So mtu mwenye hashimu muda ukamwona ukaanalize mzuri na unakuta tiko desordonné. Donc unaona yeye kila kitu anakifanyaka à la veille. Kama ni saa ya kwenda kukanisa ni dimanche, donc atatayarisha manguo yenye atavaa hapo hapo wakati anaamuka na kunabakia 30 minutes kusema kanisa ianze. Kama ataenda kwenye kazi, ataamuka too late, anaenda mpaka anakuta traffic na anachelewa kazi. Akichelewa limoa mara pili mara tatu, wanamfaya, wanamfukuza kwenye kazi. Hiyo ni kwa nini?
Kwani haheshimu muda. Donc kuheshimu muda ni kitu ya maana na ni kitu ambayo tunapasha kuongelea sana, tunafundisha watu ili iweze kuwasaidia sana. Ni Wakristo makanisa haziendelee sababu watu hawaheshimu muda. Unaona wewe uko ku programu ya kuimba, uko ku programu ya kufanya donc wengi utatuma nyimbo, wengi utatuma adoration, wengi utafanya nini, lakini utaona wengi mnachelewa, ijapo unachelewa haukukuwa na kitu ambacho kinakuchelewesha, lakini tu sababu ya ule udhaifu yenye shetani anatia ndani yako inaacha unachelewa. Donc qui signifie respect ya wakati ni kitu ya maana. Respect ya wakati ni kitu ambacho kinakonsidere mtu na kitu ambacho kinaleta heshima kwako kama Mkristo ama kama mtu wa kawaida ama kama mtu ambao unasimamia kikundi ya watu fulani. So donc kuheshimu muda ni kitu ya maana. C'est pourquoi nimesema hii topic sitaimaliza leo kwani ni is too long, ni ndefu sana. So nitaiendelesha, lakini saa hizi mimi nitaongelea kwanza kidogo. Mimi mwenyewe niko hapa, so watu wanaweza, najua watu wanaongea wanasema, oh, wewe unaongea vitu ambavyo havifanyi. Kwa ndio kabisa, sometime nachelewa kwenye kazi, sometime nachelewa kwenye kanisa, ijapo sio vizuri kabisa. Sio vizuri Mkristo kuchelewa kukanisa ama unachelewa kukazi ambayo inakupatia maisha, inakupatia chakula kila siku, inakupatia pesa namna kuishi. Lakini hiyo kuchelewa yote ni shetani analeta uzembe ndani yako, kusema leo ufanye hivi, uchelewe mara pili mara tatu ili waweze kukufukuza kwenye kazi. Uchelewe kwenye kanisa limwa mara tatu, hii kazi ya Mungu uweze kurudi nyuma. Kwa hiyo kama unajua kama una ulema ya kuto respect time, so nakushauri hii ni muda yako, kwani imekubloke sana, imekubloke na haujue, imeacha ume lose ma chance zako za mingi sababu ya kutoheshimu muda. Unaona uko na appointment, uko na appointment kwenye hospitali ama uko na appointment kwenye ambassade. So lakini jua kutoheshimu muda, wakati unaenda kwenye hospitali unakutana haukuheshimu muda, dokta anaenda ama watu wenyewe kushughulikia wanaenda. Ama unaenda kwenye ambassade ulikuwa na appointment ya kupata visa, sababu ya kutoheshimu muda una lose hiyo chance. Na tena unasubiri miezi ama miezi mbili ama tatu sababu ya kutoheshimu muda. Kwenye family mnapanga reunion fulani, mnapanga gathering, mnapanga kitu fulani, lakini wewe hauheshimu muda. Donc kutoheshimu muda unaweza nia kwako ni nomo, lakini uko unajikosea na haujue. Donc kuheshimu muda kama Mkristo, kama mtu wa kawaida ni kitu ya maana na ni kitu ambayo nakushauri uweze kufanya kila siku na uweze, najua sio rahisi, lakini ukakuwa na bidii utafanya nini na utaheshimu muda. Kuheshimu muda ni kitu ya maana sana, ikiwa kwenye kazi, ikiwa uko mahali popote, hata uko na rafiki yako, kuheshimu muda. Wakati mnapanga kitu fulani, tunasema tukutanie mahali fulani, tukutanie mahali fulani isaa isaa, jikaze uheshimu muda. Kuna manchi kwenye Afrika wakati wanasema oh, tuko na meeting kwenye kwa mfano 2 PM au wanaongeza 1 hour, donc wanakuja 3 PM. Donc unakutana hiyo mentalite haiko ya bien. Tunasema hii ni saha yetu wa Kongomani, hii ni saa yetu Warundi, hii ni saa yetu wa Tanzania, hii ni saa yetu wa Kenya, lakini sio hivyo. Tuheshimu muda, kuheshimu muda ni kitu ya maana. Kama uko mwanaume unaheshimu muda, utakuwa responsable kwako na familia yako itaendelea vizuri, itakuwa bien organisée. Kama unaheshimu muda, we mama, unyumba wako utaendelea vizuri, kila kitu wakati unafika kwako utaona kila kitu kiko organisé. Parce que mtu mwenye anaheshimu muda surtout iko bien organisé. Mais mtu mwenye anaheshimu muda ni mtu mwenye iko désordonné. Na kama unazania na kudanganya, pima analize, iwe kwenye familia, iwe kwenye watoto wako, iwe kwenye kanisa, uone tu huyo mtu mwenye haheshimu muda, unaona tu iko désordonné. Na ule mtu mwenye anaheshimu muda, unaona tu anaendelea mbele. Basi ilikuwa part 1, hivi tutaendelesha part 2 ya kuheshimu muda next time. Na kushukuru Ikiwa ni mara yako ya kwanza, nitakuomba tuweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza wa kufuata mavideo yetu kwenye YouTube channel yetu. Basi nakusalimu, nakushukuru sana na nakupongeza sana, na hii mikono ni yako tena. Hizi ni zako kabisa, unastahili. Basi usisahau kusubscribe na kama una swali ama una pendekezo, just unaandika pale kwenye commentaire, tutaisoma vizuri. Tutaisoma kama kuna namba yangu, jua mingi apende vitu ya kukomante. So just unaniandikia kwenye WhatsApp ama kwenye telefone, so ili tuweze kurekebisha. Na mimi nilisema, ndio maana nilisema mimi ambaye napana fundisho letu sijue kila kitu, lakini kuko vitu yenyewe nasema napasha ongea unakutana sio sawa. Ni vizuri na mimi unani correct na mimi nabadilika. So wakati unani correct unanisaidia. So kuko watu wa mingi wenye hawapende correction. So na hiyo correction tutaongelea nayo ni sujet. So na.